Karibu ndugu msikilizaji, kunao kipindi chako kipendelevu À la Conquête de la Paix kunako radio na televisheni yetu Leo Njo Leo TV. Tunawashukuru sana kwa kuwa mko wengi kwa kutufata, mko wengi ambao mnapenda kipindi chenu, mnapenda televisheni yenu Leo Njo Leo. Kwa siku ya leo mada tunao inaongea haki ya mwanamke katika mji wa Butembo. Na kwa hivi tuliweza kumtembelea akina mama Katungu Furaha Kati anayehusika na haki ya mwanamke pamoja na mtoto katika mtaa wetu wa Butembo. Aliweza kujibia kwa ulizo fulani fulani inalosema, je, haki ya mwanamke zinaheshimishwa katika mji wa Butembo? Je, mwanamke aendelea katika kiuchumi wake?
Majina mimi ni Katungu Furaha Kati na niko mwanasheria, mimi niko avocat na ninatumika kwa kikundi cha wa Femmes Juristes pour les droits de la femme et de l'enfant.
Ndio.
Tunakuwa hapa kwa mji wa Butembo ndani ya province yetu ya Nord-Kivu, na tunakuwa watetezi wa haki za mwanamke na za mtoto, tukileta mchango wetu kusikiliza kesi za wamama ambao ni wahanga wa matatizo mbalimbali na ambao wanataka kupata mwelekeo wa kesi zao, hasa ambao tunawasindikiza mahakamani, kwa kuwa wengi wamama ni wale ambao hawazoelee kabisa kupeleka habari zao kwa ngazi za mbele, na sisi tumekuwa mojawapo wa hiyo kadri ya kuweza kuwapokea wale hasa ambao hawana nguvu wala mapato yoyote, kuwasaidia ili waweze kukaribia vituo vya serikali hasa vile vya sheria. Na vile vile kufatana na jambo hili tunafikia kwa hii hali wakati tutakuwa tumewaeleza na kuwapatia habari mbalimbali kuhusu sheria. Ni hapo tunafundisha habari za sheria, tukileta mambo yote kuhusu mipangilio ya Umoja wa Kimataifa, lakini vile vile tukizungumzia sheria zetu za Kongo zile kwa ujumla, hiyo ambayo ni katiba yetu na sheria mbalimbali ambazo zinaenda kukamilisha na kuhakikisha hasa hiyo ambayo ni haki ya mwanamke na ile ya mtoto na namna gani inaweza kutendeshwa. Na ni hiyo changamoto yetu, ni kazi ambayo tunafanya, na tunakuwa wale ambao tumepokea wanawake wengi na tumewasindikiza.
Ndio.
Kuna kesi ambazo tumeweza, vile vile kuna zile ambazo tumeshindwa kwa kuwa mwanadamu na hali ya maisha mambo yote haiendeke vilivyo, lakini tumepima kutia kazi yetu mbele na tukitafuta kabisa jambo la haki likamilishwe, ijapokuwa nchi yetu inaweza kuwa na matatizo mbalimbali, lakini tunapima kuleta mchango wetu kwa ajili ya kusaidia mwanamke ainuke.
Ndio. Kufuatana na hiyo, unaweza tuambia kama maisha ya mwanamke mtaani Butembo?
Hali ya mwanamke kwa mji wetu wa Butembo inakuwa hali ambayo inaleta woga, kwa kuwa mji wetu wa Butembo kweli umekuwa mji mkuu na kuwa ville, lakini wakaaji na wengi ambao tunaishi kwa Butembo tumetoka sasa kwa vijiji mbalimbali na tunaendelea kuzoelea kuishi sawasawa na hizo mila, ni kusema coutume zetu ambazo zinaendelea kukua na nguvu, na tunajua ile ambayo inakuwa ndani ya coutume yetu, mwanamke hakuwa kabisa na nafasi ya kuonekana, na neno la mwanamke haikuwa neno ambalo linahusu watu wengi, wanaendelea kumdharau na kulidharau kabisa, na wanawake wanakuwa wale ambao wamejiachilia na kujisous-estimer, ndani ya Kifaransa inasemeka hivyo.
Ndio. Ndio.
Na ni kusema kazi na hali ya mwanamke haiyakuwa kabisa ya kuboreshwa sana, ijapokuwa kumekuwa masomo mbalimbali kwa mji wa Butembo, kumekuwa hata ma university na wasichana wala wamama wameingia huko, kumekuwa kazi mbalimbali, haitoshe, haiko tu kazi ya serikali, lakini kumekuwa vile vile vituo mbalimbali ambavyo wamama wanatumika ndani yake. Lakini vile vile hali ya mwanamke binafsi kwa mji wetu wa Butembo anakuwa maskini. Hali ya mwanamke anakuwa maskini na anakuwa muhanga wa vitendo vingi ambavyo havimsaidie yeye kuweza kuinuka vilivyo sawa sawa vile sheria inaenda kutayarisha. Na hapo tunakuwa na kesi nyingi ambazo tumepokea za wanawake wa Butembo na wakando kando, ni hizo kwanza za ubakaji, lakini vile vile kunakuwa hizo kesi za Ukosefu wa uchumi kwa kuwa hawana kazi, wengi hawana kazi na walikuwa wakiishi na waume wao ambao wanawahudumia kwa yote, ni kusema wanakuwa ndani ya dependance ya mingi na hawakuwe na accès ku decision kwa kuwa pato yao inakuwa chini sana, na vile vile wengi ni wale ambao waliolewa haraka zaidi precocement na hawakuweza kumaliza shule yao vilivyo, na inaonekana hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kupata elimu nyingi ili waingilie kazi mbalimbali. Lakini kweli sura iko inaenda inabadilika, ijapokuwa hali kabisa mbovu inaendelea kuonekana sana. Na ni hapo wengi ni wale ambao waliingia ndani ya unyumba bila kupita kwenye hali ya ndoa, na wakati wamekuwa na watoto ndoa zao haziko, ni kusema wanakuwa ndani ya hali ambayo haikingwe. Na mara nyingi wakati wanaume wamepata habari, wameenda sasa kuangalia kama namna gani wataanzilia tena maisha. Na wengi ni wale ambao sasa wamefukuzwa, wameachiliwa peke yao na charge ya watoto, na wamekuwa ndani ya umaskini. Alors inaleta changamoto na magumu mbalimbali ndani ya majamaa, ndani ya mtaa, na hata mahali ambapo wale walikuwa ndani ya makazi, kuna wale ambao hao wanafukuzwa na hawana ukingo mbalimbali. Ni kusema hali ya mwanamke kwa mji wa Butembo kutokea ndani ya jamaa yake, kutokea ndani ya societe mzima, ni kusema jamii, na kutokea ndani ya vituo mbalimbali ambapo mwanamke anaweza kuingilia, hali kabisa ya ukingo wake haukamilishwe vilivyo, kwa kuwa kuna kwa hiyo shida kubwa ya mambo ya coutume, lakini vile vile impunité, ile kutokutendesha sheria vilivyo. Sheria imetayarisha mambo yote, watu wote tunaishi kwa usawa, inabidi watu wakitafuta kazi waipate kwa usawa, wakienda shuleni waende shuleni kwa usawa, lakini inaonekana ya kwamba ni mambo tu vikaratasi vimeandikwa, lakini kutendeshwa kabisa vilivyo haiyawezekana. Na hiyo inakuwa kabisa magumu ambayo inakuwa kwa ngambo ya serikali, lakini vile vile kwa ngambo binafsi ya sisi wanawake na ya jamii ambayo tunaishi ndani yake, kutokana na maadibisho education ambayo tuliweza kupata na ambayo tumekuwa ndani ya hali hasa zaidi ya magumu ya vita na ya magumu vile vile ya hali ya insécurité mbalimbali ambayo imetukumba sana. Ulie tufikirie juu ya mambo ya development na namna gani kutetea na kutafuta haki zikamilishwe, tunabakilia kwa ile tu ya kupiga magoti, kurudia nyuma kila siku kwa ajili ya ukosefu wa usalama. Nikusema ni hiyo hali kwa jumla ambayo sisi wanawake hapa kwetu kwa Butembo na kando kando tunaishi ndani yake.
Tulipowatembelea wamama wahanga wa vita na vitendo mbalimbali walioteseka huko katika visa mbalimbali katika nchi yetu kwa ajili ya vita inayosababishwa na vita inayosababisha hata na kukosa amani, ukosefu wa amani katika mgini. Wamama hawa wakijitetea, wakitafuta nani anaweza kusema mahali pao, nani atakayeweza kuwasimamia kusudi haki zao ziweze tena kujulikana na kutusikilize kwa makini nini inayopita katika ushuhuda huo.
Tulifika Butembo sana, niliona banaua kakangu, banaua mtoto wangu, kukata kichwa, kutia ndani ya shase. Nikastuka sana. Nikaona ndio maana yake na bangu ndio nataka bachinja, maana yake nao watakufa. Nikimbie Butembo, saa zingine Mungu anasaidiaka mwenyewe kujisaidia. Ndio liachaka mimi na kia Butembo. Wale walikuwa wanachinja watu mama, kuwafahamu ni nguvu. Mie binafsi yangu nishakatia roho niseme kitu serikali yetu ndio natumalizia. Juu wakati wanateremukaka banagawanyanaka grupe mbili. Ile wakati baliwaka mtoto kakangu. Mimi nitawaka mparcele yangu, mimi naenda kubalabala kabambi. Lakini bengine banateremukia mwavenia kwa kakangu. Mie napanda mwavenia yulu, lakini kukia kusani malizake ile avenia yulu, hawa walibaki hapa Musandre banaanza piga masasi. Naanza piga masasi. Mara mabale baliteremuka baligawanyana nabo, nao wanapiga masasi. Mara mtu tunasikia nyuma yetu kulalamika. Ile nyuma yetu kulalamika. Ile kulalamika mara moya. Kesho asubuhi na kia kuta kakangu asakufa na mtoto wa kakangu asakufa na dema yangu asaka tosoa kwa mecho. Na stress shaka pita hapa deja sasa kwa mlemavu. Ndio mie kwa hakika yangu sasa manebe kuko wanatuwaka mbalimbali bengine na bengine tu wanagawanyanaka. Mnaweza kwa ya bia wanatugombania kako. Donge hapa maisha hapa ni nguvu, tunatafuta nzo usalama. Hatuna kia mingi, tunalomba serikali. Hapana kuona Tuanganya kila siku tutabagombania, pole na tuchokesha. Pole na tuchokesha, hatuna hamu hata pole kama biko na hamu tu ya pole ya kila siku, bafunge maredio, basi kuna pita na neno ku radio. Zubi kunasema hapa bakui wakati kusikia maimene kila fasi fulani bina kutafuta. Lakini bakasikia mbu munalu tunangoja kwa munalu nzoyo hapa. Abezi tokea, unasikia mbu tunangoya leta ya nzeko. Bakuba tubapatie ruhusa kuingia hapa.
Nitoa Beni. Njo hizi siku nishafika Mubutembo njo ya vita banalu.
Ndio.
Ndiyo banalu balitufikiaka bakachinja famie yote. Na mie bakanifunga kwa kamba bakanibeba. Set mwana niko kule kwenye banalu. Njo sasa tulikuwa sasa tulifikaka kule. Bakachinja wengine mwile tu tulienda samedi tukafika ko dimanche bakachinja watu mudimashe ile. Bakatubebesha mizigo. Tukaenda nabo tukaenda kwa ndafika Muuganda, sasa tunapelekea ba makakao kule Muuganda, sasa tunafa dongi na tuko ba travailleur kule. Njo neema ya Mungu. Sasa balichinjaka wengine, sasa bakaanja chinja groupe yetu, me neema ya Mungu wakanirudishaka. Njo tukarudiaka 15 personnes bakachinjaka 7 personnes.
Ndio. Ndio.
Wenye balibakiaka njo mwingine mwenye alibakiaka yo. Yeye tulimwachaka nasha kwa na mimba ya simu. Yeye ashabakia kule samu hata hizi siku ashazaa.
Ndio, maana yeye aliitikaka kukua mwile dini.
Ndiyo, yeye aliitikaka njo bakampatia mshenjo akakuwa naye.
Maana familia yote wewe peke ndio ulisalimika.
Tulisaliaka ba 4 balichinja 9 personnes.
Mu familia yenu.
Ndio. Njo tukasalia ine.
Kisha tangu ile siku uko hapa Butembo.
Sasa nilifikaka hapa Butembo nikafikia kudawa. Sasa nilifika kudawa wakanipatia madawa, sasa nipatia madawa wakasema ingine dawa niuze sasa $50. Njo sasa ile dawa nilikuwa ninakuwa share. Mara moja nishakupatia tu.
Yanakusaidia.
Ndio nilipataka ba psychologue pale kwa ADDF. Njo sasa tu ule daktari wa pale alisema sasa kumbe nipate tu ile dawa.
Ndio.
Ase nikaleta umwe $75 njo batezini tosha.
Ndiyo, kwanza kumekuwa hiyo shida ambayo ni ya kutokujua sheria, na sisi tumejitia wale ambao tumesoma sheria na tumejitia tayari kusaidia kuleta hizo habari, na wengi ambao wamefika hasa kuleta malalamiko yao ili tuwasindikize ni wale ambao walifuata habari zetu kwenye njia za radio, kwenye njia za kuweza kusensibiliser watu ndani ya maconference. Tumetumika vile vile na makanisa, kwa kuwa huku kwetu makanisa inakuwa mojawapo wa njia ya kuweza kukutana na watu. Na vile vile tumetumika hata na mashule, kunakuwa ma école primaire, secondaire na masomo hata ya university na kule ambapo tumefika. Sasa vile vile tumetumika na vikundi, les groupes structurés, nikisema vikundi ambao vimejiunga, muungano ambao umekuja pamoja na ambao tunaweza kuwakutana watu ambao tunaweza kuenda kuwapa habari na kukuwa nafuatilia na kujua wamekuwa na lazima tena ya kupata habari gani ili tuwaambie. Nikisema tunatumikisha hasa zaidi njia ya radio, kwa kuwa jinsi nimesema context yetu ya umaskini, wengi ni wale ambao hawakuwe na hiyo jambo ya television. Television haikuwe accessible kwa watu wote. Ni kusema wakati tunakuwa na access ya kupata hata vipindi kwenye television, tunaleta habari na watu wanasikia, lakini vile vile tunaandika vikaratasi ile ambayo tunaita dépliant. Na wakati tunasensibiliser watu wengi ambao pengine hawajui kusoma na kuandika, tunafanya hata maafishi kusema tunaweza kufanya vikaratasi ambavyo tunatia juu yake mapicha na ma image mbalimbali ya kuweza kuillustrer jambo ambalo tunataka kuzungumzia. Kwa kuwa sisi tunafundisha kama walimu, ni kusema sheria inasema hivi, namna gani inabidi kujikamata, kama umekuwa mhanga wa magumu fulani utajielekeza wapi, na ni vituo gani ambavyo vimekuwa tayari kuweza kusindikiza na kusaidia wale ambao wanakuwa na magumu ambao pengine hawana pesa, lakini wanaweza kupata conseil na orientation. Na hiyo inakuwa mojawapo wa ile vikundi, yani kikundi chetu sisi kama wafahamu jurist tunakuwa wale ambao tumejulikana kwa mji wetu wa Butembo kuweza kupokea kesi za wamama na kuwasindikiza. Kwa jinsi nilisema hapo mwanzoni, kuna zile ambazo zinaendeka wakati tunafatana vilivyo, na kuna zile ambazo zinashindikana kwa kuwa wamama, jinsi nilikuambia, hawazoelei njia hii. Alafu wanasikiliza watu wengi na kuwasindikiza inakuwa jambo kabisa, inabidi kukuwa na patience ili kuweza kuwaelewesha na kuwafundisha hasa zaidi. Ni kusema wakati vile vile wanafika kwenye ofisi yetu, inakuwa njia vile vile ya kuweza kuwapatia sensibilisation na kuwaambia namna gani wajikamate, na ni wengi wao wakati walipata habari na kusindikizwa nasi wanaita hata wengine na kuwaongoza wakuje. Ni kusema wanafanya vile vile référencement na wao wanaenda kufanya témoignage ya kazi ambayo sisi tunafanya.
Sasa kwa wale ambao hawajui kama wanaweza kujielekeza, wananyamazia alipatwa, alibakwa wala mtoto alibakwa katika jamaa, wanakuwa na hoga wala haya ya kueleza, mnaweza kuwaambia namna gani au neno gani?
Kwa kweli sisi kwanza tuko kimoja wa kikundi ya société civile na tumekuwa na hiyo njia ya kusaidia watu, kuwaonesha namna gani wakati unakuwa ndani ya magumu na unaendelea kuinyamazia, unaendelea kuteswa na unaendelea kubakia ndani ya magumu na destin yako inaendelea kukua giza. Na ndio maana sisi tunafanya kazi ya kufundisha watu juu ya sheria ili watu wakishajua wakuwe affranchis, watoke ndani ya hiyo hali ya giza na waweze kupata kuelewa. Ni hapo kazi kubwa ambayo tunaonesha hasa kwa population yote ambao wanasikia habari zenye tunaleta ni ile ya kusema watu wa briser silence, watu wafanye dénonciation. Mtu anakufanyizia vibaya, uende ulalamike ili upate msaada. Kwa kweli wengi wanaogopa, wanasema basi nchi yetu hata tunafika kule hatupate ile ambayo ilikuwa ya muhimu tulikuwa tunatafuta. Lakini wakati utakuwa ulidenoncer na ulibriser silence, inakuwa mojawapo ya kuweza kuanza kuona kutendesha sheria. Sheria haiwezi tendeshwa kama watu hawakuje kuomba itendeshwe kwa ajili yao. Ni kwa ajili ya hii inakuwa hata message ambao tunazoelea kupatia wale wafuasi wa vipindi, wale ambao ni wa bénéficiaire wala wa cible wa maaction zenye tunafanya, kuambia kabisa jambo kubwa ni kuweza kujiaffranchir. Na kujiaffranchir ni ile kujilibérer kwa kusema. Hauwezi jilibérer bila kutoa habari. Na kutoa habari ni kukuja kwa wale ambao wanakuwa tayari kukusindikiza ili kuepuka unyanyasi mbalimbali, hasa kuepuka ukiukaji wa haki za binadamu. Kweli ni Pardon.
Kisha tu sawa.
Oui, allô? Ndio tunafanya maconciliation, tunafanya mambo ya haki na amani.
Ndio.
Kwa kweli tunatetea na kupeleka mahakama kama ni mainfraction zile ziko penal, ni kusema wakati mtu alienda alifanya makosa ile ambayo inahukumiwa na kitabu yetu ya sheria. Hiyo ni mambo ambayo hatuwezi kuzungumzia kwenye meza. Tunapasha kuenda kuelekeza kwenye vituo wale ambao wanakuwa na compétence na autorité ya kupana décision kuhusu jambo hili, kama ni condamnation, kama ni ile réparation ambayo tunasindikiza watu waende kupata, hiyo tunaipata kwa ngazi zile za ma instance judiciaire. Lakini vile vile kunakuwa mambo ambayo ni malitige ndogo ndogo ambayo watu wanaweza zungumza, tunasindikiza watu, tunawasaidia kufanya ma invitation, wanafanya ma confrontation, wanakutanana, na hiyo inakuwa mojawapo wa njia ambayo tumepata success mingi. Wale ambao wamekuja kwetu tumewaongoza kuwasaidia, wale ambao walikuja na magumu wamerudia na wamekuwa satisfait. Ijapokuwa kuna kwa wale ambao pengine hatugusie kabisa na kufikia résultat ambayo ilihitajika, lakini nyingi inakuwa zile kesi ambazo tumesindikiza na tumepata satisfaction. Lakini kweli tunatoka mbali na ambapo tumefika tumefanya kazi na tutaendelea kufanya kazi. Ni kusema
Okay, sawa.
Wakati tunafanya hizi kazi, ninatoka kusema tunakuwa na magumu ya kupata appui, kwa kuwa kupeleka kesi kwenye ngazi za mbele inabidi kukuwa na pesa.
Ndio.
Sasa ni hapo tunalalamikia serikali yetu kuweza kutuunga mkono, hasa wale wafadhili ambao wanajua namna gani wanapasha kutia mchango wao kusaidia mwanamke kukaribia haki zake. Tunakuwa tayari kupokea ufadhili wote. Tunafanya kama déplacement, kusindikiza wao wamama kwenda nao, inabidi tupate jinsi ya kujideplacer.